Mambo vipi? Karibu mara nyingine tena katika channel yangu ya YouTube ya Prince Tygah Inspiration, mahali ambapo tunawekana sawa kimwili, kiakili na kiroho. Labda nikukumbushe wewe ambao umeniona leo kwa mara ya kwanza, labda unaweza kujiuliza what's going on man. Kipindi hiki kinafanya mabadiliko ya kimwili, kiroho na kiakili. Kipindi kilichopita tulizungumzia jinsi ya kujitambua wewe umezaliwa kwa dhumuni gani hapa duniani. Lakini kama ulimiss kile kipindi unaweza ukacheck katika channel yangu ya YouTube ya Prince Tygah Inspiration, subscribe hapo chini ili tuende sawa. Kila kipindi kinachotokea huwa unapata notification kwa kwanza. So unaweza kacheck pale link kujifunza nini kilichotokea last time. Coming to this way. Na leo tunaendelea na vipindi vinavyofuata na mbali na pale tulipoishia wakati uliopita. So leo tunazungumzia vitu vingine, tunazungumzia kipindi kingine kinachohusiana na mabadiliko yetu ya kimwili, kiroho na kiakili. Lakini kwa siku ya leo naomba tuzungumzie kitu ambacho ni cha common, kipo kawaida sana, kinafahamika. Nafikiri si kwa mara ya kwanza kusikia mtu anakuambia kwamba uko tofauti, kwamba everybody is unique, kila mtu yuko tofauti. Hiyo kauli imekuwa masikioni mwangu sana tangu niko mdogo mpaka sasa. Nafikiri hata kwako si kwa mara ya kwanza. Kauli hii pengine na ukweli ndani yake, kwa sababu kila nasema Waswahili wanakuambia lisemwalo lipo. Na kwa nini nasema uko tofauti? Of course it's true. Kila mwanadamu ameumbwa tofauti, na kila mwanadamu ameumbwa kwa mpango na kusudi la Mungu, na kila mwanadamu ameumbwa akiwa mkamilifu. Hakuna mwanadamu aliyeumbwa amepungukiwa kitu. Ni maisha yetu ya kila siku tunayoishi ndio yanasababisha tuone mapungufu, lakini in real sense Mungu hajaumba mtu katika mapungufu yake. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja kwamba uko tofauti, trust me in this way, watch me out. Labda nikueleze kitu kimoja ambacho kifahamu. Hata mapacha wanazaliwa katika mfuko mmoja wa uzazi, tunaita identical twins, ambao placenta yao ilikuwa ni moja wakati wakiwa tumboni. Lakini pamoja na kwamba hawa wakizaliwa wakiwa bado wadogo, utaona tu tofauti wao. Kwanza unavyoita tu majina, huyu Kurwa, huyu Doto, that means a difference. Ina maana kwamba kila mtu yuko tofauti, haijalishi tuna mfanano kiasi gani, wa kuzaliwa pamoja, wa kufanana sura au wa kuwa close. Everybody is different and everybody is unique. And I'm telling this kwamba everybody is unique, you have to trust me kwamba hata aliyekuzaa hawezi kufanana na wewe, japokuwa amekuzaa ni mtoto wake wa kukuzaa kabisa, lakini utofauti unakuja kuonekana kwamba unapoanza kugrow, everybody is unique. Hivyo basi tunaposema everybody is unique, inamaanisha kwamba kila mtu yuko tofauti, kwa maana kwamba vile unavyomwona mtu alivyo kwa muonekano wa nje, physical appearance, si sawa na vile alivyo ndani. Ni kwa sababu uko tofauti, kwa sababu tumekariri au tumeona kwamba vile tunavyoona watu kwa mionekano yao ya nje na vile tulivyozoea, basi ndio hivyo hivyo walivyo. Sometimes mpaka tuna group katika klasi fulani kwamba ni wa hivi, ni wa hivi. It's not real. Kila mtu ana upekee wake na ana utofauti wake ambaye haufanani na mtu mwingine all over the world. And that's why hata kuingilia fingerprint ya kidole chako ni cha kwako peke yako, and never ever ambao ukafanana mtu yoyote, hata aliyekuzaa na uliyemzaa wewe. That's a difference. Naweza kupatia mfano mmoja mzuri sana ambao utakupa mwanga what's going on this life man. Nadhani kila mmoja anafahamu bahari ama ziwa ni nini. Hivyo basi lile ziwa ama bahari unapokuwa unaliangalia lina muonekano wa blue. Kwa nini muonekano wa blue? Kwa sababu in real sense, kiuhalisia kabisa, ukichukua glass of water ukafika pale ukachota ile maji ukiangalia kwenye glass, it's not real blue. That's the colorless. Ukweli ni kwamba kinachofanya mpaka yale maji yanakuwa blue ni kwa sababu ya yanaakisi mawingu, yanaakisi na muonekano vitu vinavyozunguka, ndio vinafanya yale maji tuyaone kwamba ni ya blue na kujiaminisha kwamba ni ya blue. But it's not real. Wenye maarifa akifika pale akachota maji ukaangalia utakuta sio blue, it's colorless and that's why how it is. Hivyo katika maisha yako pia in real sense kwamba vile tunavyokuona wewe ulivyo sivyo hivyo ulivyo, ni kwa sababu unaokuzunguka ndio kufanya uwe hivyo ulivyo. Trust me. And that's the principle of water and blue. So you might finding yourself in your life kwamba vile tunavyochukulia vitu sivyo vile vilivyo, kutokana na kwamba vimeakisiwa na mambo yanayozunguka, ndivyo tunafanya tunaona kama viko hivyo. Na tukichukulia kama vile tunakuja at the end tuna fail, kwa sababu in real sense it's not like that. Hivyo katika maisha unatakiwa umjaji mtu vile kwa sababu umekuwa naye karibu na umemchunguza na ukachota kama yale maji ukaona this is colorless for real, ndivyo mjaji hata mtu pia. Hivyo basi, don't forget to subscribe on my channel. Until next time, tutakuja kuona what's going on, tutazungumzia topic nyingine huko mbele. Don't forget to subscribe on my channel Prince Tygah Inspiration YouTube, na vile vile napatikana katika social network Instagram kama Prince Tygah Inspiration. Search there utanipata. Vile vile na Facebook kama Alfaxan Daro the Tiger. You can find me there and everything's there. Thank you for watching. Until next time. I love you all.